Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako uko naitizama kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na uko unatizama matangazo yetu kokote duniani. Asante sana kwa wale ambao wako nchini Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia ambao wako Canada, Australia, ambao wako Europe, ambao wako US, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, South Africa, Zambia, Namibia, kokote Africa mnatupata vizuri sana, mpaka China na Dubai na sehemu za Ufilipino, kote kule tuko vizuri sana. Hii ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza ukalike, ukasubscribe na kushare Baraka1 TV. Hii itakufanya uwe wa kwanza kila siku asubuhi, mchana na jioni, na utaendelea kupata taarifa zetu kadri jinsi muda uko unasonga mbele. Na pia unapata matangazo yetu kupitia TikTok pamoja na Facebook. Unaandika tu Baraka1 TV na utaendelea kutusikiliza vizuri sana bila shaka yoyote ile. So hiyo ndo sehemu ambako unaweza kupata matangazo yetu kwa uhakika zaidi na bila usumbufu hata mmoja. Katika habari za moto ambazo nataka nikuletee leo ni kwamba kupitia ndugu yetu mzalendo wa ukweli, mkongomani halisi wa baba na mama, mwenye damu ya kuchemka, damu ya Kongo, mwenye kupenda maendeleo na kuwasaidia watu wengine, ameweza kujitolea na kufanya hiki ambacho leo nakwenda kukizungumzia. Kwanza niongee kitu kimoja. Katika vita ambayo wazalendo wako wanafanya, wanahitaji sana support ya wananchi, wanahitaji sana kuungwa mkono kwa hali na mali na wananchi. Sasa huyu hapa ni ndugu yetu, amejitolea na ameenda kuitembelea, ameenda kuwatembelea wazalendo na kwenda mikono mitupu. Mwana Waswahili wanasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Alikwenda kuwaona wazalendo na kuwapelekea zawadi kibao.
Mzalendo anakuwa pale na tunapigana vita contre ule Munyarwanda. Na hiyo procedure tunaendelea kupiganisha sana ili na mzalendo na askari, hapana wale wa infiltre ndani ya askari, lakini wa askari wa Kongomani tuweze kugombania.
Ndo hivyo ambavyo nilikuwa nazungumzia kwamba mzalendo mwenzetu, ndugu yetu huyu anaitwa Tembo Yotama. Tembo Yotama amekuja kuwatembelea wazalendo wenzetu, wazalendo wa ukweli, watu ambao wanatetea udongo wa mababu usichukuliwe na wahasi, usichukuliwe na wageni kama wanavyosema. Unaona? Sasa leo ambayo niko nazungumza leo tarehe 10 za mwezi wa kwanza 2024, taarifa za moto moto ambazo tumezipata ndio hizi ambazo unakwenda kuzitizama sasa hivi live kupitia Baraka1 TV. Unaona, nilikuwa nasema kwamba wazalendo wanafanya kazi kubwa sana, na kazi kubwa ambayo wanafanya wanastahili kupongezwa, wanastahili pia kuombewa. Maana Kongo tuko wa specialist sana mu maombi. Kidogo tunasikia tuombe Mungu atusaidie, sawa. Anastahili kuombewa sana wazalendo. Sasa ndugu yetu Bwana Tembo Yotama ameweza kuja kuwatembelea wazalendo na kuwaletea chakula. Unaona? Amewaletea chakula cha kutosha na mahitaji mengine ya watu. Unajua watu ambao wako porini wana mahitaji mengi sana. Sasa hii inakuwa inaweza kuwafanya wazalendo wakuwe wako motivated, wakuwe wako na nguvu za kutosha, wakuwe wako na motisha, wako na hamasa. Unaona masaki ya unga hayo, masaki ya unga, pia kuna maharage, kuna mchele na kuna sabuni na kuna mafuta ya kupikia. So hii inakuwa inaleta nguvu sana kwa wazalendo. Unaona vita sio bunduki tu, hapana. Vita sio kusema kwamba atake ingia kamata piga, hapana. Vita ni logistique aussi. Na logistique sio risasi,
Ili
Ni mavivre na manovivre nazo.
na askari, hapana wale wa infiltre ndani ya askari, lakini
Nazungumzia nini? Msosi, chakula. Chakula ni muhimu sana sana katika masuala ya kupambana. Unajua wazalendo wako naishi katika mazingira magumu sana. Licha ya kwamba serikali iliweza kuwakubali na kuwaweka kwamba ni jeshi la akiba, wanaita armée de reserve, ba reserviste. Sawa, jeshi la akiba la FARDC, sawa.
Lakini mpaka sasa hizi bado mishahara yao haijatolewa kwa sababu waliweza kuandaa tume ambayo itafanya identification ya kwao, waweze kuwa identify vizuri, wajulikane, watambulike wazalendo ni wangapi, kuna makundi mangapi ya wazalendo, na wale viongozi wao majenerali, makanali, masajenti ni wangapi. Wakishapata idadi ya wazalendo kamili, yale majina yao yanapelekwa kwenye wizara husika ya fonction publique, kwa sababu kule ndo wanajua wafanyakazi wa serikali ni wangapi na wanalipwa vipi. Kisha baada ya hapo sasa wanaingizwa kwenye system ya kuanza kulipwa mishahara. Lakini mpaka sasa hivi bado wazalendo hawajaanza kulipwa mishahara. Bado wazalendo sasa hivi majina yao yote kamili, idadi yao haijafikia serikali. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kuna baadhi ya watu serikalini ambao wako na ujumu uwepo wa wazalendo. Wanaogopa sana, hawapendi uwepo wa wazalendo. Na ndio maana unakuta kwamba wanachelewesha haya mambo ili wazalendo wakate tamaa, waikatie serikali tamaa, wasiamini serikali. Ushaona? Na wakati mtu akiwa yuko na njaa anaweza kufanya chochote kile. Na ndio hicho ambacho baadhi ya wale viongozi wabaya wako wanajitandre. Kwa hiyo sinaona hapa kuko na FARDC iko pembeni. Ina maana wazalendo na FARDC ni kitu kimoja, wanaungana mkono, wanafanya kazi ya pamoja. Na ndio maana sisi pia wananchi pia tunatakiwa kuwasupport wazalendo. Unaona? Sasa kitu ambacho sisi tunaweza kufanya kama Baraka1 TV ni ile kwamba yeyote ambaye atajisikia kuwa na uwezo wowote wa kufanya, tafadhali sana, namba zetu hizi ziko hapa, tupo katika mawasiliano ya karibu sana na wazalendo. Sana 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 tena sana. Kwa hiyo taarifa zote za wazalendo nafikiri niko na waleteni, niko na wapa zote. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba taarifa zao ziko mkononi. Na sasa hivi sio kificho tena, sio siri. Sio siri kwamba kuwasaidia wazalendo ni dhambi. Sio dhambi, kwa sababu tayari bunge la taifa limekwisha kuidhinisha kwamba wazalendo ni arme ya reserve, ni jeshi la akiba. Kwa hiyo jeshi la akiba linastahili kusapotiwa na wananchi. Ni sawasawa na ile watu wakienda na misaada yao waende wasaidie FARDC. FARDC na wazalendo ni kitu kimoja. Kwa hiyo wananchi mnahitajika kuwasaidia wazalendo ili waweze kupambana vizuri. Maana vita sio maneno na vita sio bunduki tu. Msosi ni kiungo muhimu sana katika vita. Unaona? Narudia tena. Chakula ni kiungo muhimu sana katika vita. Kama Amerika ilishinda vita na kuchukua puissance ya dunia ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya chakula. Na kama Urusi pia ilishindwa vita, URSS ikagawanyika, ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu ya chakula. Na adui wanasema kwamba adui muombe njaa. Hilo tu. Ukimwombea adui yako njaa, atanyosha mikono juu. Hata kama ana silaha kiasi gani. Lakini akipigwa na njaa siku ya kwanza ya pili, wanajeshi wanakuwa wanakosa morale. Morale wa wanajeshi unashuka. Wanaanza tafuta chakula. Na hapo hivi sasa wanajeshi wanakuwa tayari kwenda kuiba, kwenda kuua, kwenda kunyang'anya. Wanakuwa ni wanyang'anyi kwa sababu hawana chakula. Na ndio maana Operation Saidia Mzalendo tutaiendeleza na iko inaendelea. Kwa chochote kile ambacho unaweza kuwa nacho, kwa chochote kile ambacho unaweza kusaidia, tafadhali sana wasiliana moja kwa moja na uongozi wa Baraka1 TV. Namba zetu hizo ziko hapo kwa screen. Tuma message yako, tuma ujumbe wako, tuma chochote ambacho uko nacho na kitawafikia wazalendo. Sisi wenyewe tutafika kwenye wazalendo wako, kwenye floor ya wazalendo. Sio kwamba ili aseme bwana tunawatumia, hapana. Tunaenda pale, tunafanya vipindi na mnakuja mnaviona kwamba kazi imefanyika. So Baraka1 TV tuko vizuri sana. Na tunafanya hivi kwa ajili ya kuleteni nyinyi wananchi wetu mahali kokote pako mlipo, mpate habari za uhakika na habari za ukweli kabisa ambazo hazina longolongo ndani yake. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo, endelea kuangalia Baraka1 TV na wazalendo wanaendelea kupata misaada siku hadi siku kutoka kwenu nyinyi wananchi, maana bila nyinyi wananchi wazalendo hawapo. Wazalendo wapo kwa ajili ya kuwalinda wananchi, na wazalendo ni kwa ajili ya wananchi, na wananchi ndo sisi, ndo mimi, ndo wewe, ndo sisi wote. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kuweza kuwapusha wazalendo waendelee kufanya kazi yao vizuri na waendelee kutetea taifa letu, kwa sababu tukizembea tunauzisha nchi. Ili kutokuuzisha nchi ni sisi kuwa pamoja na wazalendo. Ili kuendelea kumaintain ni sisi kuwa pamoja na wazalendo, tuwasaidie pale ambapo panahitajika, kama jinsi ndugu yetu Tembo Yotama alivyofanya.
kuwaletea chakula na mahitaji mengine.
Na hiyo procedure kupiganisha sana na mzalendo na askari, hapana wale wa infiltré ndani ya askari, amani
Ni jambo la muhimu sana na ni jambo la heri sana. Mungu abariki Kongo, Mungu abariki wazalendo, Mungu abariki Wakongomani kokote ambako mko mnatutizama. Na najua kwamba naangalika sasa hivi dunia nzima. Ngoja nikuachie kwanza hii clip yote uweze kuisikiliza.
basi Mungu wa mababu zetu awabariki.
Hii ni B1 TV.
Wazalendo jana tulimfukuza, alikaribia kuingia hapa Kirima, lakini kwa nguvu ya wazalendo adui hana nguvu, alikimbia, na tutahakikisha tufike fasi adui anatoka, tumufikishe Rwanda.
Ndio mzee, tulikuwa tumesahau kuna ingine saki ya bunga tulijua ke Chizore
Shukrani. Masaki za bunga Sogea nyuma.
iko Buyira, na mimi nafurahi kwa sababu nimeanza kuona rêve yangu inaanza kutimilika.
Angusha.
Na ile rêve ni nini?
Asante.
Ile rêve ya kwanza ilikuwa rapprochement civilo militaire, ya pili rapprochement wazalendo militaire.
Voilà.
Askari anapasha kuwa hapa, mzalendo anakuwa pale, na tunapigana vita contre ule Munyarwanda.
Asante.
Na hiyo procedure tunaendelea kupiganisha sana, ili na mzalendo na askari, hapana wale wa infiltré ndani ya askari, lakini askari wa Kongomani tuweze kugombania omo Buhemba. Basi Mungu wa mababu zetu awabariki na wachunge.
Asante.